Ule Yesu sangano wachile osangane Paulo bai ilela ano alebe. Mbyachi akile obyala chake mboto achile ale mobyala mboto mwakendalo chimo chana elela mbonga na ngela chashimatelo na batu na tonyoni chwana chwa ochitola. Chinge chaulo elela amabwe achile chimene chana koma lumbaka tachamonine nako wangeli. Chinge cha elela amiele eju miele yana mena amo nacho na yashima kyu mukya bibyo bilele. Sheta chinge chalo elela a itete yangeli chana mena na iya bikuma. Emena yose yaulu a mboto ikana. Emena yose yaluwa mboto ikana. Yesu aichile awa otenda bibyo anasa ula jubi bino. Ole na matu na mo ole na matu ma iungwa aungwe. Baikichibwa ba Yesu bamtotiche abandolelo ao alebe. Yesu asibakia ula. Benu mwaelo imanya bino mwaelo imanya mbiso cha bwami bo abeche. Benu mwahebo imanya mbiso cha bwami bo abeche. Sheta bange bale mobi bwelwa mtolebe lumbaka balole shieta tabamono. Bawungo shieta taba manyi echi. Ano i abandolelo a ano alebe mboto leli ikambo lya abecha. Amen.
So in this parable, the farmer is scattering his seed.
Mfano huu ni mfano wa kupanda mimea ama mbegu.
And he's not being very careful. He's not being very careful.
Aangalie sana, ajali sana katika hadithi hii.
The seed is going everywhere.
Na zile mbegu zinatupiwa mahali popote.
We see that seed falls on the path.
Tunaona zimoja zinaanguka karibu ya barabara,
We see seed falling among the rocks,
zingine zimeanguka karibu ya njia,
among the thorny plants.
zingine zimepelekwa kwenye miba.
We wonder, what kind of farming is this? What kind of farming is this?
Aina gani ya watumishi walio hapa?
A good farmer would not waste his seed.
Mkulima mzuri anapokuwa na ile mbegu,
But God wants his seed to fall on all his children, all places.
Mungu anapenda mbegu zote zianguke mahali popote,
Even if the path is hard and the rocks are hard, God wants his seed to go there too.
hata mahali pagumu zaidi. Mungu ambaye anahitaji mbegu zitupiwe hapo na mahali pengine zaidi,
Because the seed is the word of God, yes.
kwa sababu mbegu ni neno la Mungu.
And you've been given a gift today. You've received the word of God in a new way.
Na wakati unapewa zawadi hii, unapokea neno la Mungu kwa njia nyingine ambayo iliyo mpya.
And the question is, yes, amen, amen. The question is, how is the soil of your heart?
Swali ni kwamba roho ama moyo wako umekuwa namna gani?
Is your heart good soil?
Je, moyo wako unakuwa kama ule udongo?
Can the seed take root and grow
Unakuwa kama ule udongo mzuri ambao ile mbegu inaweza kutiwa ndani na kukomaa
and bear fruit for all to see?
na kuweza kuzaa matunda.
Because God wants all the Bembe to know his word.
Mungu anapenda Wabembe wote wajue neno lake.
Bembe in America, Bembe here in Dallas,
Wabembe katika Amerika yote, Wabembe hapa Dallas
and Bembe in Africa.
na Wabembe huko Afrika.
And so the question is, what will you do as a church with the word you've been given?
Swali ni kwamba utafanya nini kama vile kanisa kwa ajili ya neno hili ambalo umepewa?
Amen.
Because there is an important part of Scripture I want to close with one more scripture from the book of Revelation.
Kuna neno moja ambalo napenda nimalizie nalo katika kitabu cha Ufunuo
Chapter 7, verses 9 and 10.
sura ya 7 verse ya 8 mpaka 10.
Come read one more time, please. Thank you.
Ufunuo 7:8 mpaka 10.
7:8. Tosome tabula Ukubulilwa sura yake ya mwenji na mstari wa 9 mpaka 10. Tasoma jina la Yesu. Anumana bibyo longe na echile nilole namonile msangano wa mulu. Namonile msangano wa mulu wa batu bashina bashibwa ibalwa na mtu. Babo batu babele babilongo byose na bibunde byose ba balanga msenge bose na batondechi byose. Baluimana ombele na ichumbi lya bwami na ombele na mwami wa na mwana wa mmoho nabo bakwete polubecha chama na miyanga ya bikachi mabo. Babele motenda buulu bwetu boonya bwauma ule abecha wetu wiheke ubanda ila ichumbe ya bwami na ule mwami wa mmo ole mwana wa mmo. Bamalaika bose babele baimake mbo chose bachimboa ila ichumbe ya bwami naba ochu hamona naba ochu amona bilya bibombe binachi bya bulamu nabo bakwechile mumana ombele na ila ichumbe ya bwami na basianja kula abecha. Amen.
So we see here a glimpse of heaven.
Tunaona hapa kama mbinguni
And around the throne of God is every tribe, every language, all people.
kila lugha na kila taifa inazunguka throne ya Mungu.
And God wants all his Bembe children to be there.
Na Mungu anapenda watu wote wawe pale na taifa zote ziwe pale.
But they don't all yet know about him.
Na kuna wale ambao
They don't all know about God yet.
na sio wote ambao wanamjua yeye Mungu.
So there's a saying in Swahili,
Kuna wimbo ambao unaimbwa katika lugha ya Kiswahili.
if you'll let me try this.
Acha nijaribu kwanza kuimba.
Kila mlango kwa ufunguo wake.
Kila mlango kwa wake.
Ufunguo wake.
Kila mlango una ufunguo wake.
Every door has a key.
Kila mlango una ufunguo wake.
Which I take to mean every problem has a solution.
Ile inaonyesha kwamba kila tatizo inaweza kupata suluhisho.
So the Bembe
Kwa hiyo Wabembe
who do not yet know God
hauwezi kwenda kwa Mungu
are behind a locked door.
kwa njia ambayo mlango umefungwa.
This is the key.
Hii ndiyo funguo
And you are the key.
na nyinyi ndiyo funguo tena.
Your love for each other is the key.
Funguo, upendo
Your love for each other is the key.
upendo wenu mmoja kwa mwingine ndio funguo.
So as a church, you can take these keys and enter this door.
Kama vile kanisa mnahitaji kuchukua hizi funguo ili mpate kuingia kwa mlango huu.
Because every Bembe person deserves to know of God's love for them.
Kila Mbembe anahitaji kujua neno la Mungu.
So receive this word and bear much fruit.
Kila Mbembe anahitaji kujua upendo wa Mungu na achukue tunda hili ipate kuzaa matunda.
We will keep praying for you and working with you.
Tutaendelea kuwaombea na Pamoja na ninyi.
And we will pray for our brother from Tanzania.
Tutaomba kwa ajili ya baba. That one is also is a Mubembe from he just come from Tanzania, but from a Congolese refugee camp in Tanzania.
Okay, great. I want to commit that my wife and children
Tunapenda wewe ukutanane na mke wangu na watoto wangu.
will pray for your wife and your children,
Tutaomba kwa ajili ya mke wako na watoto wako
that you can see them again.
ili upate kuwaona tena.
So thank you for your attention and listening today.
Tunawashukuru sana kwa kuwasikiliza.
Asante Mungu.
Haleluya! Wangapi wamebarikiwa? Haleluya! Haleluya! Thank you very much, Mr. Jeremy, your wife, your children, and the whole delegation.
Asante sana na asante kwa mke wako na jamaa na kikundi kyote.
And most specifically, we also want to thank the Lord for using you to be a blessing to us.
Hasa hasa tunapenda kushukuru Mungu kwa kutumikisha wewe kuwa baraka kwetu.
This is the greatest blessing I've ever received, because this, as you have said it, is the key.
Hii inakuwa ni baraka kubwa zaidi, kwa sababu kama jinsi umezungumza, ulisema kwamba huyu ni ufunguo.
So we agree 100% with you,
Tunakubaliana kabisa 100%
and we are very thankful for this gift.
na tunashukuru kwa ajili ya zawadi hii.
We have nothing to pay you, but we believe the Almighty God will reward you for this great work.
Hatuna lolote la kukulipa. Tunaamini kwamba Mungu atakulipa ajili ya kazi ambayo umefanya.
Everything will pass away, but the word of God will remain forever.
Tunaamini kwamba yote yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litakuwepo milele na milele.
Hallelujah. Hallelujah. Then I'll ask the church to stand up,
Nitaomba pia kanisa kwamba tushimame.
and I'll ask our leader, Pastor John, to come.
Nitaomba kiongozi mchungaji Jean aweze kuja.
He's going to thank the Lord.